Karibu tuzidi kukupasha. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio ya awamu ya saa 7. Wafanyabiashara katika kaunti ya Kiambu wameandamana wakishtumu serikali ya kaunti kwa kuwaongezea ushuru. Kulingana na wafanyabiashara hao, serikali ya kaunti ya Kiambu iliongeza ada za vibali vya kufanya biashara, hali ambayo inawapa wafanyabiashara wakati mgumu. Aidha, wamelalamika kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakichukua bidhaa zao wakati ambapo baadhi yao wanashindwa kulipia ada za kila siku, huku wengine wakipelekwa kotini.
Kuna mambo mawili ambayo yamekuwa yakifanyika. Jambo la kwanza ni ushuru ambao umeongezwa kwa wafanyikazi wa biashara ambao hawakuhusisha watu. Article 1 of the Constitution ambayo inasema the sovereign power belongs to the people. Tunakuuliza bwana wetu governor, husisha wafanyabiashara kabla huweke sheria ambazo zinawalenga wao.
Leo tuko na mgomo kwa kuwa tumeongezewa license by over 500%. Gavana wetu amekuwa mtu wa uongo, anatudanganya amepunguza license, kumbe anaenda anaongezea. Watu wetu, watoto wetu, watu wa 19 years, wamama wetu wakifungua biashara wanakuja wanashikwa, wanapelekwa kotini, kila mtu anapewa bond ya 30,000. Saa hii as we speak, hawa watu wamefungwa jela huku Kiambu. Tunataka governor leo, tumekuja kudemand hizi cases zote aachane nazo, vitu za watu zenye amechukua arudishe.
Wamenyang'anywa vitu zao. Nataka majina yao, ni sawa sawa?
Yes.
Ili tusiseme kuna mtu alinyang'anywa na hakuna. Na wakati unapatiana hiyo information, utuambie majina yake yote, nambari ya simu, kitambulisho, anafanya biashara gani na ni nini ilichukuliwa na ilichukuliwa siku gani.
Naam, mtazamaji.